Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Pindi tu unapoingia na kufungua channel yangu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utapata notification zote nitakazokuwa naelezea kuhusiana na urembo wa ngozi na urembo wa nywele. Siku hii ya leo nitaenda kuwaeleza wale wenye nywele nyepesi na zinapuputika, zinakatika sana, mafuta mazuri ya kutumia katika hizo nywele ni mafuta Rayrozi Hair Oil ambayo ni ya mgando. Mafuta haya nimeyachanganya vitu vingi sana, na pindi unapokuwa unaanza kutumia nywele yako kama ni dhaifu, lazima itakatika kuondoa ule udhaifu, na kisha inaanza kuota nywele imara na yenye kupendeza. Na inapokuwa inaota nywele yako, inaota ni ile nywele nyeusi kabisa, inaanzia chini ya ngozi. Pindi unapokuwa unatumia haya mafuta kwa wewe mwenye nywele nyepesi na zinakatika, zinapuputika, iwe kisogoni, iwe pembeni, iwe katikati, nywele, mafuta haya ni kiboko. Unapotumia mafuta haya lazima nywele yako ikae katika standard moja yenye kupendeza. Pia usitumie tu mafuta peke yake, tumia na steaming ya Rayrozi, nywele yako itakuwa nzito na yenye kupendeza. Unapokuwa unatumia steaming hii kwa wewe mwenye nywele nyepesi, aidha una seti ama unafanyaje. Wewe unajua mwenye nywele nyepesi lazima uwe umeweka dawa. Kwa wewe uliyeweka dawa, setia steaming hii. Fanya steaming kwa wiki mara mbili au mara tatu unapokuwa unapata nafasi, uwe nyumbani ama saluni. Nywele yako haitakatika na itakaza vizuri sana. Rayrozi Hair Steaming ni kiboko ya nywele ambazo zinakatika na zisizosikia mafuta. Pia unapokuwa unaweka steaming hii, hata kama umeungua na dawa, steaming hii inakusaidia kurudisha ngozi yako kwa haraka na hautosikia maumivu tena. Maana steaming hii ina aloe vera, ina mwarobaini, ina nini na kila kitu humu ndani. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hii, lazima nywele yako, ngozi yako iwe safe, na unapomaliza tumia mafuta. Hata kama una blow dry, tumia mafuta ya Rayrozi pindi hatua ya mwisho unapofika kupaka mafuta, tumia mafuta. Pia paka na steaming hii. Unapokuwa unapaka steaming hii, utasikia ubaridi kabisa, unapita huu, ngozi inakuwa nzuri kabisa na unakuwa comfortable. Unapokuwa nyumbani tumia, unapokuwa saluni tumia. Tumia vitu hivi viwili kwa wewe mwenye nywele nyepesi. Usisahau kuoshea nywele yako shampoo. Hicho nasisitiza kila siku, kila dakika, kila wakati kwa wewe mtunzaji wa nywele, unazipenda nywele zako na kuziweka katika hali ya usalama kabisa. Siku hii ya leo nilikuwa naongelea kwa watu wenye nywele nyepesi, nywele zinazosumbua, ukichana kwenye chanuo zinakuja kama zote. Mimi sina nywele nyepesi, lakini nawapenda sana wateja wangu na wengi nimewasaidia na nywele zao zinakuwa pambe kama wanavyohitaji. Tumia product ya Rayrozi Hair Oil, tumia product ya Rayrozi Steaming, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo.